Wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu mtakatifu tunayekuabudu jioni hii. Tunakuabudu mahali hapa, tunakuabudu Mungu wetu, kwa maana hakika hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mtakatifu mno, Mungu unayeshughulika na maisha yetu, Mungu usiyechoka kwa ajili yetu. Tunapaza sauti zetu mbele yako kukuabudu wewe, wewe mfalme, wewe Mungu wetu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuheshimu. Tunakusujudia mfalme wa falme. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani Mungu kama wewe? Tuko mbele yako saa hii, tunamimina mioyo yetu kwako. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, tunakuabudu Baba wa rehema, tunakuabudu wewe Mungu mtakatifu mno, Mungu ambaye hukuanza wala hutakwisha. Wewe ni Mungu wa milele, Mungu wa milele na milele, unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Tunakuabudu e Bwana, tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Bwana. Fungua moyo wako mwabudu Mungu, fungua moyo wako mwabudu Mungu. Wewe unayenisikiliza muda huu, wewe ambaye unanitazama muda huu, mahali popote ulipo, hebu mwabudu Mungu walau kwa dakika chache. Jiachilie kwenye uwepo wake. Amini kwamba Mungu yuko hapa, Mungu yuko mahali ulipo. Yeye ni Mungu. Mwabudu leo, mwabudu sasa, jimimine tu kwake. Anaweza. Yeye ni mfalme, yeye ni Mungu wetu. Tunapomwabudu utukufu wake unashuka kati yetu. Mwabudu tu Mungu wetu, mwabudu yeye, maana muda umefika wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni yeye peke yake. Nasi tunakuabudu wewe Mungu mtakatifu, unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Sante Mungu wetu, sante Mfalme, sante Bwana mabwana, sante Mfalme wetu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kupokea hiyo nguvu ya Mungu ambayo imeshuka. Mungu yupo kati yetu, uwepo wake umetawala mahali hapa, umetawala kila mahali, hata kwako unayenisikiliza kwa njia ya television, YouTube, radio, Facebook. Uwepo wa Mungu uko karibu na wewe. Uwepo wa Mungu uko mahali hapo ulipo. Wacha Mungu atende kazi yake, muujiza wake. Acha Mungu akuguse kwa namna pekee. Hii ni saa ya kujiachilia kwenye uwepo wake. Wagonjwa, ni saa yako ya kupona. Usingoje baadaye, pokea saa hii. Wengine wamefungwa ufahamu wao ili wasisikie neno la Mungu, wakisikia wasielewe. Mungu anakufungua saa hii, anaweka ufahamu mpya ndani yako. Pokea tu mahali ulipo, pokea kwa jina la Yesu. Wacha Bwana afungue ufahamu wako, afungue akili yako, afungue maisha yako, afungue nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo, ili neno la Mungu likae ndani yako, liponye maisha yako, lilete uhai mpya, lilete uzima mpya, lilete mafanikio mapya kwenye maisha yako. Pokea mahali ulipo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hebu tulia kimya, vyombo tulia, endelea kupokea tu. Kuna jambo jipya ambalo Mungu anafanya ndani yako. Wako watu wanapokea uponyaji saa hii. Ninaona kuna vitu vinatoka kwenye mwili wako. Ni saa ya kufunguliwa. Wakati mwingine injili inahubiriwa, unasikia tu usumbufu. Watu wengine wanapokea wanafurahi, kwako inakuwa ni shida. Wakati mwingine ni kifungo. Wacha Mungu akufungue saa hii. Funguka kwa jina la Yesu. Nawe pepo mchafu ninakuamuru, mtoke mtu huyo, toka ndani yake saa hii, toka kwa jina la Yesu. Naomba hudumu msaidie pale, kwa jina la Yesu Kristo. Umwache mtu huyo awe huru, aweze kusikia habari njema. Funguka mahali ulipo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Hata unanisikiliza kwa njia ya mtandao mahali ulipo, kwa njia ya television, kwa njia ya redio, funguka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Hiyo shida inayokusumbua, hilo tatizo ambalo limekushikilia, limekamata ufahamu wako, ninaamuru ufahamu ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ufahamu ufunguliwe, ufahamu ufunguliwe, ufahamu wako ufunguliwe, ufahamu ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka. Yes. Yesu tembea. Usimwache mtu yote hapa. Ninavunja nguvu za kichawi, nguvu yote ya uchawi ambayo inafanya kazi ndani yako, ninakwenda kinyume nayo kwa jina la Yesu. Funguka, mwachie huyo mtu. Asante Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sifa kwa Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Sifa kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Mungu wetu. Tukae. Unapoendelea kukaa, kaa katika uwepo wa Mungu kabisa. Mungu yupo kati yetu. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wana furaha moyoni mwao? Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Mungu yuko hapa. Mahali ambapo Mungu yupo kuna matumaini, kuna amani, kuna namna fulani unajisikia ndani usalama. Haleluya. Hata kama kuna mambo yanajitokeza ya hapa na pale, kuna mwingine anapiga kelele labda, mwingine hiyo haisumbui kwa sababu ndani kumejazwa amani ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Nanyi mnakumbuka somo la jana ambalo Mungu alimtumia Baba Askofu Mkuu kusema nasi kwa habari ya kondoo waliotawanyika. Wale waliokuwepo jana, tulikuwa na ujumbe huu kwamba Mungu anatukusanya kwa upendo ili turudi kuwa watoto wake, si tu watoto, watoto wapenzi. Turudi kuwa watoto. Na unajua kuwa mtoto wa Mungu ni nafasi ya pekee sana. Ina nguvu sana kutambua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Ni tofauti na kusema mimi ni mtu wa Mungu. Unaweza ukawa, unajua mimi ukoo wangu ni Urio. Unaweza ukawa mtu wa kina Urio, lakini kuwa mtoto wa Supa ni tofauti. Haleluya. Haleluya, haleluya. Pakitokea shida kwenye ndugu walioko huko nyumbani na una kitu ambacho unaona hiki ni kidogo, nataka nikigawe, au pakitokea shida ya kuokoa haraka, una watoto wako uliowazaa, una watoto wengine unaowalea, unafikiri utaokoa yupi wa kwanza? Mimi sijasema, ndio nauliza. Kila mtu anabaki na jawabu ndani. Mtoto wako ina nafasi kubwa zaidi. Sasa tunakuwa watoto wapenzi wa Mungu kwa kukusanywa. Tukiisha kusanywa, tukitawanyika, tunaondoka nyumbani, tunaondoka kwenye familia ya Mungu, tunaondoka kwenye upendo wa Mungu, tunaondoka kwenye utulivu wa kimungu, tunatawanyika. Na hii si lazima uondoke na mwili. Unaweza ukawa tuko pamoja kwa jinsi ya mwili, lakini ndani tumetawanyika. Haleluya. Haleluya. Tumetawanyika. Na kinachotutawanya sio Mungu. Dhambi zetu, mahangaiko yetu, malimwengu yanatutawanya. Unakuta niko hapa pamoja nanyi, lakini ndani Siko hapa, nimetawanyika, nahitaji kukusanywa, si tu na mambo ya kidunia, na nguvu iletayo uzima inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya kongamano hili, kuwakusanya watoto wake, kuwalisha chakula, ili wakisha kula wapate afya ya kiroho, tupate nguvu ya kiroho, tukue kiroho na tutembee sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amina. Somo langu la leo linasema nguvu ya toba ya kweli na maungamo. Nguvu ya toba ya kweli na maungamo. Hilo ndio somo la leo. Nguvu ya toba ya kweli. Ndugu zangu, lazima tufahamu kabla sijaingia kwenye maandiko matakatifu, tunahitaji toba ya kweli katika maisha yetu kila mmoja. Maana toba ya kweli ndio italeta maisha yenye furaha. Toba ya kweli italeta uzima ndani yetu. Toba ya kweli itatuweka karibu na Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sio tu ili mradi toba, toba ya kweli ambayo inanifanya mimi niwe karibu na Mungu. Inakufanya wewe uwe karibu na Mungu. Inakufanya wewe uonje furaha ya Mungu wetu. Ni toba ya kweli. Ya kweli. Sasa sizungumzi tu kwamba uliwahi kutubu kwa namna gani, nazungumza toba ya kweli. Nguvu yake tunaipataje? Nguvu ya toba ya kweli. Hii nguvu ya toba ya kweli tunaipataje? Je, ni mpangilio wa maneno? Labda nikisema Mungu Baba Mtakatifu Mungu, itakuwa kidogo inafanana kweli? Labda nikiongea sauti fulani yenye kukatakata inayonguruma, itakuwa ni toba ya kweli? Labda nikipiga magoti nikainamisha kichwa mpaka chini, itakuwa ni toba ya kweli? Labda nikiruka kichura, itakuwa ni toba ya kweli? Labda nikitembea kama supa, itakuwa ndio toba ya kweli? Haleluya! Tunaipataje nguvu ya toba ya kweli? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sisemi kupiga magoti ni vibaya, sisemi kuinama mpaka chini ni vibaya, sisemi kulia ni vibaya, sisemi kuonyesha sauti nyembamba au nene ni vibaya, lakini nasema nguvu ya toba ya kweli tunaipata wapi? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 37 mpaka 38. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 37 mpaka 38.
Nitasoma katika msaada wa Bwana.
Karibu.
Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amina.
Amina.
Walipoyasikia yale mahubiri ya kina Petro kule gorofani, wale Wayahudi, Petro akihubiri baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, baada ya ile Pentekoste, alipokuwa anahubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema wale Wayahudi wakachomwa mioyo yao. Haleluya. Kumbe nguvu ya toba ya kweli inatoka ndani ya kuhubiriwa mahubiri yaliyojaa ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakati huo kina Petro ni wachache tu, tena ni wale ambao walionekana ni watu wa kawaida, Wale ambao watu waliona kama wamekosea hiyo njia ya kumfuata Yesu, wale watu ambao hawakuonekana kama ni watu muhimu sana, lakini baadaye, baada ya Roho Mtakatifu, kina Petro wamefungua milango, wanahubiri Injili, wanazungumza habari za Yesu waliomsulubisha, habari za Yesu aliyefufuka, habari za Yesu ambaye ameleta ahadi ya Roho Mtakatifu kwao. Wanazungumza kwa ujasiri, wanazungumza matendo yao Wayahudi jinsi ambavyo yalivyokuwa wamemwacha Mungu wakamuua mwana wa Mungu. Petro amezungumza kwa ujasiri, wakihubiri, wale watu wakachomwa mioyo. Haleluya! Kuchomwa mioyo ni kitu gani? Je, ni kusikia hatia? Je, ni kujihukumu? Waliguswa ndani. Roho Mtakatifu aliyekuwa akitenda kazi kwa wale mitume akawagusa wale Wayahudi pale, wakajiuliza na wakauliza maswali, tutendeje ndugu zetu? Tufanye nini? Maana mnayoyasema ni ya kweli, yamefika kwenye maisha yetu, nasi tunasikia ndani yetu ni kwamba hapa tumekosea, tunahitaji kurekebisha, tunahitaji kugeuka, tufanyeje? Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Bwana liinuliwe. Mwambie jirani yako, ulishajiuliza ufanyeje? Tikisa kidogo, ambie ulishajiuliza. Kuna wakati unakaa kwenye injili inahubiriwa, unajisikia kama vile mtu anakufunua, mtu anaeleza mambo yako, unasema huyu jamaa amepata wapi habari hizi? Kwa nini anaongea mambo yangu tu? Kwa nini ameyajuaje? Labda kuna mtu amemwambia, labda sikiliza Bwana, Roho Mtakatifu anajua ndani mwetu, anajua ndani mwako, anajua maisha yetu. Akijaa ndani ya wahubiri, watasema juu ya maisha yako, watasema juu ya maisha ya nyumba yako, watasema juu ya maisha yao wenyewe, na Roho Mtakatifu atatujalia kufanya uamuzi sahihi wa nini? Wa toba ya kweli. Haleluya. Wakasema tufanyeje? Petro akasema tubuni mkabatizwe. Akasema tubuni. Hajasema tu njooni mbatizwe. Toba. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao inawaka moto. Mioyo yao imechomwa kidogo. Imechomwa na nani? Si na maneno ya kuhukumiana, na nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu wanaona hali yao, wanatafuta kimbilio. Watu wanaona hali yao ya ndani, wanatafuta msaada, na msaada uko kwa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Nguvu ya toba ya kweli inapatikana kwa njia ya mafundisho, mahubiri yaliyojaa Roho Mtakatifu. Huwezi kumkuta kwa njiani tu unamwangalia mtu unamwambia hivi, unatakiwa tu utubu. Anamwambia na wewe katubu pia. Maana hakuelewi. Lakini injili ikipenya atakwambia sasa ndugu, nifanye nini? Nifanye kitu gani? Ninafurahi sana daktari mmoja juzi juzi hapa alienda kwenye mkutano fulani akapata injili huko, akamwambia dada mmoja, namtafuta mtu ambaye ataniongoza nifanye nini. Sasa yule dada hakuelewa, alijua labda anatakiwa kuombewa magonjwa na kadhalika. Yule dada akamwambia kuna mtu mmoja anaitwa Super. Sasa sio kwamba anajisifia, nataka unisikilize vizuri. Sasa unajisema mwenyewe. Sasa nani atanisemea? Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Akasema, akanipigia simu akaniambia, Super, nina mtu nataka kumleta kwako, unaona ana shida. Nikaona mtu amekuja amepaki gari yake nzuri sana. Akaipaki mahali, akaja, tukasalimiana kwenye parokia yetu, tukakaa. Baada ya kusali nikamwambia karibu. Akaniambia sina shida nyingine, namtaka Yesu. Hiyo tu. Hebu fikiri. Nikamuuliza uliwahi kumsikia wapi? Unajua lazima ukujua hii. Sio tu unamtaka Yesu naanza kusema uliwahi kumsikia wapi? Na mimi nijue. Huyu unayemtaka unamjua? Akasema sio kama nimewahi kumsikia, nimemsikia sana mimi Mkristo. Kama sasa kwa nini unamtaka? Na kwa nini wewe ni Mkristo afu unamtaka Yesu? Sasa ndani yangu nasikia hapana. Bado nahitaji kuwa na Yesu. Bado namtaka Yesu. Nikawa naenda naye taratibu ili kujua anasema nini. Unajua sio jambo la kawaida. Labda pengine ananiambia hiyo lugha laini, ana mambo ya nyuma yanayomsumbua.
Akaniambia, namshukuru Mungu, mimi nafanya kazi, ni daktari na niko kwenye masuala ya utafiti wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu amenibariki, nina mume wangu, nina watoto, lakini nina hela, ila nina Yesu, sina Yesu ndani. Huyo Yesu ninamsikia, najisikia mimi ni Mkristo, lakini ndani kabisa ninahitaji Yesu. Nikamwambia, unamaanisha nini? Nataka kujua unamaanisha nini? Kama umebatizwa na wewe ni Mkristo, unamtaka Yesu gani? Naye akababaika kidogo, lakini nikamwambia usiogope, nilikuwa naangalia nafasi. Yesu alisema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Haleluya. Yesu alisema hiyo kitu, sio tu kwamba yupo sawa. Mnafahamu Zakayo naye aliwahi kuwa na kiu ya namna hii, anataka ajue Yesu ni wa namna gani. Mnakumbuka hii? Zakayo ilimsumbua sana, naye alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtoza ushuru, watu wa TRA hawa, watu wa mambo ya fedha hawa. Lakini Biblia inasema naye ni mtu tajiri. Sasa ukiona Biblia imekutaja haugangi njaa, maana yake ni tajiri. Haleluya. Biblia inasema naye alikuwa tajiri, lakini alitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Sasa atafanya nini? Yeye aliamua kukimbia na kupanda juu ya mkuyu. Labda mimi siku hiyo kwa huyu dada nilikuwa mkuyu ili imuonyeshe Yesu. Akapanda juu ya mkuyu. Sasa tajiri unapanda juu ya mkuyu, huogopi watu? Tajiri unapanda juu ya mkuyu, ukidondoka utajiri wako unakaaje hapa? Bosi, nini juu ya mti? Sio tunda natafuta, sio jukwaa hilo. Anakubali kuriski ili ajue tu Yesu ni wa namna gani, anataka ndani. Unajua angeweza kufikiri, si nimeshamuona Yesu ni Myahudi, ana ndevu za namna hii, anavaa kanzu. Kuna kitu anahitaji. Sio kujua Yesu ana sura ya aina gani, sio kujua Yesu kanzu yake ni nyeupe kiasi gani, sio kujua Yesu anavaa makubasi ya aina gani. Sio hiyo, kuna kitu anahitaji ndani. Ndiyo maana alipopanda juu ya mkuyu, Yesu akaona mkuyu hautoshi, akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Haleluya. Naye akashuka akamkaribisha nyumbani kwa furaha. Walipokaa pale nyumbani, katika mazungumzo yao, japokuwa watu walikuwa wananungunika huko na kule, Zakayo akasimama akamwambia Yesu, ikiwa nilimnyang'anya kitu mtu, nitarudisha mara ngapi? Mara nne. Sasa swali la kujiuliza, kwani Zakayo, nani amekwambia wewe unanyang'anyaga watu? Haleluya. Tayari ameshaanza kujua Yesu ni wa namna gani. Jina la Bwana litukuzwe. Unafikiri Yesu alianza kumwambia wewe Zakayo ni mwizi? Yeye mwenyewe tu ameshaona miale inayoanza kumchoma, akajua hapa ni makosa tu niyaseme. Akaanza kufanya toba. Nitarudisha mara nne. Nani mambo na mengine mengi tu. Yesu akamwambia leo wokovu umefika nyumbani mwako. Maana ukweli mtu anayefanya toba ya kweli, wokovu unafika maishani mwake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo toba ya kweli, yule binti nikamsikiliza, nikamuongoza sala na nikamwambia unahitaji kufundishwa neno la Mungu kila wakati. Kwa hiyo uwe makini sana na mafundisho, kwa sababu unahitaji kujazwa. Ni kweli alikuwa anamhitaji Roho Mtakatifu, anahitaji maisha yake kuwa mapya. Tulichokifanya ni kumuongoza sala maalumu, ampokee Yesu, amfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini vile vile kumwalika kwenye vipindi mbalimbali ambavyo tunaendelesha ili ajazwe neno la Mungu ndani, na pia tuwe naye pamoja katika kusali pamoja, ili aendelee kukua, aendelee kujijaza, aendelee kusogea hatua kama ilivyokuwa sisi na wengine wakasonga mbele. Lakini alikuja sio kwa mapepo, sio kwa ugonjwa, sio kwa taabu. Anataka Yesu. Haleluya. Wako watu hapo wamekuja wanamtaka Yesu. Amina. Sio kwamba ni wagonjwa, ila wanataka kuonja Yesu. Toba ya kweli. Wale watu ambao hawataki mahubiri, hawataki mafundisho, Anakuambia kuna kitu ambacho sikijui mimi. Biblia nimeisoma yote. Issue sio kusoma Biblia. Ni kujua ukweli Mungu anasema nini leo na juu ya maisha yako. Unaweza ukasoma mwanzo mpaka mwisho ukabeba kichwani kwako hadithi ya Biblia. Tunataka neno la Mungu likae ndani yako, litafanya toba ya kweli, litaanza kukuchoma, litaanza kukupekua, litaanza kukumulika, litaanza kukuangaza, na utaanza kuchukua hatua hata bila mtu kukuambia. Neno litakusukuma kuchukua hatua. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mathayo sura ya 12 aya 21 hadi Mathayo sura ya 12 aya 41, samani. Mathayo sura ya 12 aya ya 41 peke yake.
Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona.
Watu wa Ninawi watatuhukumu kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu wao walitubu walipohubiriwa na Yona. Sema walipohubiriwa. Walifanya toba. Kwa nini? Yona alihubiri, na ndani ya kule kuhubiri wakachomwa mioyo yao, wakatubu. Anasema leo yupo mkuu kuliko Yona. Ni nani huyu? Piga kelele. Leo tunaye aliye mkuu kuliko Yona, ni Yesu Kristo, ambaye yupo kati yetu. Na wakati mwingine hatukubali kutubu. Wakati wa Ninawi, Yona alisimama na akahubiri, watu wakatubu. Haleluya. Wakati wa sasa yuko Yesu Kristo, anatumia baba askofu, mapadri, watumishi wa Mungu wengine na supa hapa, ili watu watubu, ili tupone. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Amina. Toba nguvu yake iko ndani ya kuhubiriwa Injili. Na hapa ndipo inakuja tafakari. Au usinishangae kama unaikataa Injili, ni vigumu sana kuingia kwenye toba ya kweli. Injili ni habari njema ya ufalme wa Mungu ambayo inahubiriwa kwako, na hatuhubiri Injili ile ya kutishana. Tubu, usipotubu utaungua moto. Hiyo hapana. Tunataka utubu kwa sababu unampenda Mungu. Utubu kwa sababu umeguswa na Mungu jinsi alivyo Baba mwema. Haleluya. Mawazo yetu yaongoke, yabadilike. Maana toba ni kugeuka, kuongoka kifikra, kuongoka kimawazo, kubadilika. Jinsi mtu anavyowaza ndivyo anavyotenda. Haleluya. Kwa hiyo kama haujabadilika kimawazo, usifikiri kwamba unaweza kubadilika kimatendo. Ni muhimu sana kujua umuhimu wa toba ya kweli. Inaleta mabadiliko ndani kwenye mawazo ya mtu, ndani kabisa. Na ikisha ingia ndani kwenye mawazo, inaanza kuishi ndani kwenye matendo yako ya kila siku. Unaanza kuona ni tofauti, lakini lazima ianze ndani. Ukiona mtu ameanza nje anaigiza, siku haupo hamna kitu kinachoendelea. Lakini ukweli, toba inaanza ndani ya mtu, inabadilisha ndani ya mtu. Mtazamo unabadilika, mawazo yake yanabadilika, na matendo yanabadilika. Sisemi kwamba unakuwa mkamilifu, sisemi kwamba umekuwa mkamilifu, lakini kuna tofauti ya mtu ambaye anaanza safari, yuko katikati ya safari na yuko mbele kidogo. Wote tunasafiri, lakini hatua zetu ni tofauti. Hatutaki mtu abaki mahali pamoja anapiga mark time. Tunataka mtu anayesogea. Haleluya. Jana ulikuwa hapa, kesho uko pale, kesho uko pale. Hii ndio safari. Hakuna safari ya kila tukikuta tunakuta uko pale pale. Mtu mmoja alisema kwamba siku moja walikuwa wamevuka mto anaenda kwenye harusi. Wakafika kwenye sherehe ya Bwana, wakala wakashiba, kuku wakala vizuri, wakashiba safi, Kumbe wakanywa pia na wakalewa vizuri. Sasa walipoondoka wakafika wakaingia kwenye mtumbwi, wakaanza kupiga makasia. Piga makasia wavuke ng'ambo, sasa wanarudi nyumbani. Jamaa anamwambia punguza mwendo bwana. Huu mwendo umekuwa mkali sana, tutaanguka. Ukamwambia tulia. Wanapiga makasia huyo usiku. Kulipambazuka asubuhi kuja kuangalia wako pale pale. Unajua kwa nini? Walisahau kufungua kamba, walikuwa wamefungia ule mtumbwi. Haleluya! Kwa hiyo wamechoka, wanatoka jasho, wako pale pale. Wanatazamana, tunaanza safari ya kurudi au? Kwa kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikakuweka mahali pale pale tu. Watu wakafikiri unatembea, kumbe uko pale pale na makasia yako. Niko kwenye toba, napiga toba. Tunataka kuona mwendo wa mabadiliko ya maisha yako. Watu wanataka kuona ukitembea. Sasa mtu yuko vile vile, kiburi ni kile kile, majivuno ni yale yale, tabia yake ni ile ile, lakini ukimkuta kwenye toba, baba, baba, oh baba, badilika. Hapa sio sauti ya kulia, tunataka tuone safari. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana ukibadilika wewe na watoto watabadilika, mume wako atabadilika, mke wako atabadilika, baba atabadilika. Kwa nini? Wewe umebadilika. Usipige time ya toba miaka na miaka, yule yule tu, yule yule tu. Unawatishia watu kwa sababu unajua kuomba sana. Hiyo sio sababu. Hiyo hata mtu mwingine anaweza akakuta kama mahali naye akaweka maombi mpaka ukasimama. Hiyo sio sababu. Inawezekana ni mpangilio wa maneno. Mabadiliko. Haleluya. Mabadiliko kwenye fikra na kwenye matendo yetu. Kumwongokea Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya ya 8 mpaka ya 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya ya 8 mpaka ya 10.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe,
Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe,
wala kweli haimo ndani mwetu.
na kweli haitakuwa ndani yetu, haimo ndani yetu.
Tukiziungama dhambi zetu,
Lakini tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki.
yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki.
Yeye ni hata aziondoe dhambi zetu
Yeye ni mwaminifu na wa haki hata aziondoe dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba hatuna dhambi tunajidanganya tu. Na hii huu ndio ukweli. Hatuwezi kutembea tukijivuna kwamba sisi hatuna dhambi, ni watakatifu. Tunatofautiana. Na dhambi ni dhambi tu. Hata ukimwangalia mtu hivi ukamdharau, umeitenda tayari. Dhambi ya mawazo. Sasa mimi sitaki kukugusa kwenye eneo lako. Mimi sijui kwenye imani yako unaamini nini. Maana kuna mtu mwingine anasema mimi tangu nilipompokea Yesu sijawahi kutenda dhambi mpaka, yani mimi ni perfect. Nina mashaka na wewe. Wakati mwingine kujivuna huko huko tayari ni dhambi. Sisemi kila mtu anapojiona mkosaji ndipo anapoikaribia toba na maungamo vizuri. Amina. Lakini kujiona kwamba uko kamili, unakaa mbali na sehemu ya toba na maungamo kwa sababu unajiona wewe uko sawa. Kumbe unakasirikaga, lakini unajiona uko sawa. Unahukumu wengine, unajiona uko sawa. Unaangalia wengine kwa dharau. Una dharau, una kiburi, una majivuno, lakini una tamaa pia na mambo mengine ya kibinadamu ambayo tuko nayo. Wakati mwingine tunafikiri dhambi ni kwenda kuiba, dhambi ni kuzini, dhambi ni kunyang'anya mtu kitu, sijui kufanyaje. Hivi vitu vingine ambavyo vinaishi katika maisha yetu tunadhani sio dhambi. Tena Biblia inasema mtu asiyewatunza wa kwao ana dhambi kuliko mtu ambaye hajawahi kuamini. Kwa hiyo nayo ni dhambi. Hata kama utunzi familia yako nayo ni dhambi. Lakini unaweza usigundue hii. Unaangalia tu amri za Mungu zinasemaje, usiibe, mimi sijaiba. Usizini, nishaacha. Lakini ukasahau kwamba Biblia inasema ajuaye kufanya mambo mema asipofanya afanya uasi.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Sasa nasema Mungu ni mwaminifu tukiziungama dhambi zetu. Sasa kuungama ni tofauti. Mnakumbuka yule mwana mpotevu alipotoka kwa wazazi wake akaenda nchi ya mbali. Biblia inasema na huko alipoona, alipotumia pesa zikaisha na kila kitu kikaisha. Hii inapatikana kitabu cha Luka sura ya 15 aya ya 11 mpaka aya za 20 na kuendelea huko, au niseme aya ya 11 yote, utasoma kwa wakati wako. Sasa nataka tu nisikilize hapa. Baadaye huyu mwana mpotevu alipomaliza kila kitu, sasa hakurudi nyumbani. Biblia inasema akashikamana na mwenyeji mmoja. Nafikiri kwenye aya ya 17 pale. Akashikamana na mwenyeji mmoja. Sijui kama ni 17, unaweza kaiangalia vizuri. Sasa nilikuwa najiuliza huyu mwenyeji atampeleka wapi huyu jamaa? Maana hana kitu. Kila kitu kimekwisha. Alivyopewa na baba yake vimekwisha. Biblia inasema akashikamana na mwenyeji mmoja. Unaweza kunisomea hiyo? Nataka kupaona hapo. Akashikamana na mwenyeji mmoja akiwa katika hali ya umaskini, hali ya uhitaji, hali ngumu, hali isiyopendeza, hana namna, akashikamana na mwenyeji mmoja.
Luka 15 mstari wa 15.
Aha.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Ndio. Ndio. Huyo ndio mwenyeji huyo. Hakupeleka baba yako, anakupeleka shambani kwake. Wala haendi kukuombea kibarua mahali upate kitu. Anakupeleka shambani kwake. Ukafanya nini? Ukalishe nguruwe. Yaani size yako ni hiyo. Haleluya. Na hao wenyeji tunao. Wakati umemwasi Mungu na umekuwa hali ni mbaya, unahitaji msaada, angalia umeshikamana na nani. Usifikiri mashamba ya nguruwe na nguruwe zimekwisha. Kwenye ulimwengu wa kiroho si swala la nguruwe kama uchumi, ila ni kwenye eneo baya zaidi. Lakini baadaye huyu kijana, Biblia inasema alipoanza kutaabika, hana chakula, akaanza kupata akili. Akaanza kupata, akasema ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza, nami nataabika hapa, nitaondoka. Hii ni mawazo tu. Jina la Bwana litukuzwe. Sikiliza hii, anapata uongofu wa mawazo, akaanza kupata akili. 19 mpaka 20 au 17 mpaka 20 anasema akaanza kupata akili. Baadaye kuanza kupata akili akasema ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza, nami nataabika hapa, nitaondoka. Sasa hiyo hajaondoka lakini. Kwa hiyo hii ni tayari mawazo yanaongoka, mawazo yanabadilika, mawazo yanapata mwanga mpya. Na bila mawazo kupata mwanga mpya huwezi kuchukua hatua. Baadaye Biblia inasema kwenye aya 20 akaondoka. Akaondoka. Kule akaondoka ndio toba. Amechukua hatua. Baba yake akamwona angali mbali, akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Lakini pia hajaungama bado. Hiyo ni mapokezi. Sema mapokezi. Sema mapokezi. Sema mapokezi ya toba. Na wengine wanasema pametosha. Niliwahi kumuuliza mtu mmoja, ukiwa umegombana na mumeo miaka kadhaa umemwacha, ukaamua siku moja kurudi, ukasema sijui nitapita wapi jamani, niende tu, hata akiamua kunifanya mfagia nyumba ya kuku sawa tu. Sasa ukaenda na manguo yako yaliyochakaa, maana yake ulitoka siku nyingi, labda pengine hata na watoto umebeba ulizao huko nje, ukaona mume wako huyo pakacha pakacha anakukimbilia kama mwenda wazimu, anakukumbatia, anakubusu. Hivi utamwambia nimekosa au utamezea? Utamwambia nimekosa kweli au utamezea hapo hapo uingie ndani? Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Utasema si ndio nilikuwa nakitaka hiki jamani, nihangaike ya nini tena kama ameshanibusu namna hii?
Na ameshanikumbatia kiasi hichi. Anasema eti leteni nguo haraka. Hey, kuna haja tena ya orodha nyingine? Au nisikilize hii. Biblia inasema pamoja na kuambiwa na yote haya, yule mpotevu akasema, Baba, nimekosa mbele yako na mbele ya nani? Biblia haijaandika kila kitu. Inawezekana alianza kujieleza makosa yake mengi mengi aliyoyakosa. Nilikwenda kule nikafanya hiki nikafanya kile, naomba unisamehe, naomba unipokee tena. Baba yake akampokea, akamfanyia na sherehe. Haleluya! Tukiziungama dhambi zetu. Kuungama dhambi ni kutamka dhambi yako wazi wazi mbele ya Mungu au kwa Mungu. Sasa unisikilize hii. Kuna tofauti ya namna ya kuungama kulingana na makanisa ya watu. Wakeketi wana namna zao, makanisa mengine na namna zao. Sisi Wakatoliki tuna namna yetu. Haleluya, haleluya. Na huu ndio ukweli, tuna namna yetu ya kutamka dhambi wazi wazi mbele ya Mungu, lakini mbele ya padri. Kwa nini? Kupitia maandiko ya kwamba wamepewa mamlaka ya kutuondolea dhambi duniani. Amina. Na sisi tunatamka hivyo, tunaungama. Wengine hawatamki vile, wengine wana namna yao na yule ana namna yake ya kuungama, wale wana namna yao. Sisi Wakatoliki tuna namna yetu. Sasa usinihukumu, ngoja tukutane mbinguni. Haleluya. Usinihukumu kwamba nani sahihi. Tutakapokutana mbinguni unaambia mpishe supa ndio utajua nani sahihi. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini usiogope, mimi sijui, sisemi nani sahihi. Ninachosema ni kwamba kila kanisa lina utaratibu wake. Amina. Tuungama dhambi zetu wazi wazi mbele ya Mungu makosa yetu. Toba peke yake haitoshi, lazima tuziungame dhambi zetu, na Mungu ni wa haki na yeye atatusamehe dhambi zetu. Atatusamehe dhambi zetu. Tusigombane, maana kila eneo lina utaratibu wake. Siwezi kugombana na Mluteri na Anglikana na Moraviani na Pentecoste au na mtu mwingine yote kwamba labda wewe ungamo lako sio sahihi. Tusigombane kwa sababu kuna utamaduni tofauti tofauti, lakini lengo letu ni moja. Na mimi nawaambia wale wa Katoliki, tunapoungama kwa padri, kwa wale wa Katoliki tuungame vizuri, tusitimize wajibu. Tunaungama kwa Mungu wetu, lakini kupitia kuhani. Na hii ilikuwa tangu zamani tu. Makuhani walitumika kuwatakatifuza watu na kuwapatanisha watu na Mungu. Na ndio kazi ya kuhani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tunapozungumza habari ya toba na maungamo, sisi wa Katoliki hatukomei kwenye ile toba peke yake. Tunakwenda kipengele cha toba, maana yake kuamua kugeuka, kuamua kuacha, kutafakari, lakini pia tunakwenda kwenye sakramenti ya kitubio, kwenye maungamo, kuungama dhambi zetu. Na wengine kwa namna yao, wengine kwa namna yao, wengine kwa namna yao. Mimi nimesema kwa kipengele kwa sababu mimi ni Mkatoliki, ndio maana nimesema kipengele hicho. Lakini nataka ujue toba ni muhimu sana, kwa sababu hii ndio inakuleta kwenye mabadiliko ya kweli. Kwenda kwenye kuungama dhambi huja kusudia kufanya toba ya kweli. Ni kama tu unataka kumridhisha mtu au unajiridhisha nafsi yako. Mabadiliko ya kweli yanategemea namna ambavyo umeguswa na umekubali kwa hiari yako, kwa msukumo wa Mungu ndani yako kubadilika kutoka hali hii kwenda hali nyingine. Lakini pia Biblia inatuambia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 17, faida ya toba, uzuri wake. Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 17 mpaka ya 19.
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda.
Ndiyo.
Lakini mambo yale mliohubiria Mungu tangu zamani kwa kinywa cha nabii wake wote, Ya kwamba Kristo wake aliteswa, ameyatimiza hayo.
Ndiyo.
Tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee kwamba Kristo wake aliteswa kwa sorry, mstari wa 19.
Hapana. Ndio.
Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Anasema najua kwamba tuliyafanya haya maovu pasipo kukusudia, lakini tulitenda sawa sawa na baba zetu walivyotenda. Lakini nyakati zimetimia za kufanya mabadiliko. Tubuni basi mrejee. Turejee wapi? Ukisikia mtu anakuambia amua kurejea, maana yake ulikuaga ukatoka. Si ndio maana yake? Kama kuna mahali ulikuwa alafu ukatoka, ndio maana anasema jamaa amerejea tena. Tubuni urejee. Tulikuwa kabla ya anguko la Adam na Eva watoto safi wa Mungu, tukachafuka kwa dhambi, tukakaa mbali na Mungu wetu. Toba inaturejesha kuwa watoto wapenzi wa Mungu na kukaa kwenye uwepo mzuri wa Mungu. Na huko zinakuwepo siku za kuburudishwa, sio za maombolezo. Kuna siku za kuburudishwa. Unaburudishwa si kwa sababu nyingine, kwa kuwako kwake Bwana. Maombolezo yanakwisha. Ndio maana utaona watu waliofanya toba ya kweli, angalia nyuso zao, utaona kuna nuru, utaona kuna amani. Haijalishi wanapita kwenye mazingira magumu, lakini wanayo amani. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko ndani yao. Wanaburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kuna amani rohoni, kuna nguvu ya kimungu ndani. Toba inaleta mabadiliko, toba inaleta ufalme wa Mungu kukaa ndani ya maisha ya mtu. Amina. Na ndugu zangu, hata kama tunafanya huduma ya uponyaji na kufunguliwa, toba ni muhimu. Wewe unayenisikiliza mahali popote ulipo, kufanya toba, haijalishi uko chumbani, uko kwenye gari, uko ofisini, uko umelala, kufanya toba binafsi, kufanya maamuzi ya mabadiliko, kufanya maamuzi ya kutoka kwenye hali fulani inayokuzuia kuonja upendo wa Mungu Baba na kukaa ndani ya Mungu. Kufanya toba ni jambo muhimu sana kwenye maisha yako na yangu, ili tu nguvu ya Mungu ipate nafasi, ufalme wa Mungu upate nafasi, uwepo wa Mungu upate nafasi. Tunahitaji tujitenge na dhambi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Na leo hii, jana niliwaita watu mbele, nikamwambia ni siku ya kutoa maisha yetu kwa Yesu, yani kukabidhi maisha yetu kwa Yesu. Sijui kama mlinielewa. Na mimi nilikabidhi maisha yangu kwa Yesu muda mrefu kidogo, ilikuwa mwaka 92. Mpaka leo nampenda bado Yesu. Haleluya. Sijamwacha, nampenda. Na kila siku naona kama nimeanza jana tu. Hakuna hata siku moja naona kama kuna mahali nimeshiba shiba. Naona bado ninajisikia kila siku nimpungukiwa wa hiyo neema ya Mungu. Lakini ninapata nguvu ya kufanya kazi ya Mungu na kuishi Ukristo kwenye maisha yangu, familia yangu, mazingira yangu, na muishi Yesu na Yesu anatukuzwa. Ndugu zangu nisikilize. Maisha yangu sio rahisi kivile unavyofikiria. Na si kwa sizungumzia habari ya uchumi. Ya kwamba kama sio upendo wa Mungu ni vigumu kumtangaza huyu Yesu. Kuna namna ngumu nyingi tu ambazo zinajitokeza, kutokueleweka, kwa mambo mengine mazingira ni magumu, lakini kinachofanya mtu usikie upendo ule na kufanya kazi, hata kama ni kwa kuchoka, hata kama ni kwa kuumia, unasikia bado amani moyoni, ni kule kwamba tumepatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, nami nimeonja pendo la Mungu ndani yangu kwa kufanya toba na kuishi karibu na Mungu. Vinginevyo unakata tamaa, unaweza kufanya mambo mengine, lakini kwa upendo wa Mungu kila kitu kinaenda vizuri. Amina, amina, amina. Mwambie jirani yako, zamu yako ipo.
Na iko sasa kutangaza wema wa Mungu katika maisha yako. Amina. Wangapi mko tayari kumpa Yesu maisha yenu? Unisikilize hii. Nazungumza kumpa Yesu maisha, kuamua leo kuongozwa na Yesu maisha yako yote. Yaani hapa ninazungumza kumkiri Kristo upya, kutoa maisha yako kwa Yesu, kumpa Yesu maisha yako. Tumesikia kwenye mtandao huko mikoani na wapi na wapi namba ya watu 500. Nauliza Emmaus Center, wangapi leo mko tayari? Acha wale wa jana, leo tu ambao mko tayari. Leo ambao mko tayari. Uko tayari? Haijalishi umekaa umbali kiasi gani. Uko tayari kufanya maamuzi? Songa huku mbele. Sogea mbele. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Oh, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu
Ningekuwa. We kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu ningekuwaje?
We kama si wewe Yesu ningekuwaje?
Na msikilizaji wa Radio Tumaini, mtazamaji wa televisheni Tumaini, nawe ambaye unatazama chaneli ya YouTube Tumaini underscore, ni matangazo ya moja kwa moja siku ya tatu, kongamano la Roho Mtakatifu. Kongamano limeandaliwa na Karismatiki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mhubiri siku ya leo ni Mwalimu Super Urio na kichwa cha somo la siku ya leo ni nguvu ya toba ya kweli na maungamo. Kongamano hili litakuwa linakujia mubashara mpaka tarehe 26 Julai mwaka huu saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Ikiwa popote pale ulipo unahitaji kumpokea Yesu na una shida na tatizo lolote, tuma jina lako kupitia namba ya 0754712002.
Ningekuwaje? We ningekuwa we ningekuwaje na maisha haya? We ningekuwaje nazo dhambi zangu? We ningekuwaje na maisha haya jamaa? Ningekuwaje nazo dhambi zangu zote? Ningekuwaje na magonjwa yote? Ningekuwaje? Oh. Songa mbele kama unataka kumpa Yesu maisha yako, bado nafasi ipo.
Matangazo ya moja kwa moja siku ya tatu, kongamano la Roho Mtakatifu. Kongamano limeandaliwa na Karismatiki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mhubiri siku ya leo ni Mwalimu Super Urio na kichwa cha somo la siku ya leo ni nguvu ya toba ya ukweli na maungamo. Kongamano hili linakujia mubashara kila siku mpaka pale tarehe 26 Julai mwaka huu saa 10:30 jioni hadi saa 12 kupitia Tumaini Media Television, Tumaini Television, Radio Tumaini na channel YouTube yetu ya Tumaini underscore TV. Lakini pia kongamano hili la Roho Mtakatifu linaendelea kwenye vituo vya kupokea matangazo vilivyopo kwenye dekania, ambapo pia yatakuwepo maombi ya kipekee. Dekania ya Mbagala, parokia Zakim, parokia Chamazi na dekania ya Kigamboni ni kituo cha Antokia.
Pengine una sita huko mahali hapa, bado umekaa na mtu hujui sana, unaogopa hata kuelewa watu.
Wakati huu sasa ni wakati wa maombi, na wewe popote pale ulipo msikilizaji wa Radio Tumaini, nawe mtazamaji wa Tumaini Television, lakini wewe unayetutazama kupitia YouTube channel ya Tumaini underscore TV, ikiwa nawe una shida, una maombi, unataka kumpokea Yesu, basi tuma jina lako kupitia namba 0754712002 na sadaka yako tuma kupitia namba ya 52 00200.
Njoo tu, hata kuelewa habari Wengine wanajua unakuja na mtu ambaye hujui itakuwaje. Wewe njoo, utajua wewe itakuwaje. Mungu wetu ni mwema. Sogea mbele tuabudu, utajua. Na Mungu anasema na wewe kabla ya kuomba. Njoo tafadhali. Na wewe ambaye unanisikiliza kwa njia ya mtandao, kwenye njia ya television, radio, YouTube, Facebook na mitandao mingine mahali ulipo, jiandae sasa.
Popote pale ulipo unapotutegea sikio na kututazama, kumbuka kuwa ni matangazo ya moja kwa moja siku ya tatu, kongamano la Roho Mtakatifu.
Ni saa ya kumpa Yesu maisha yako. Ni saa ya kupokea wokovu wako.
Kongamano hili Limeandaliwa na Karismatiki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na mhubiri mwalimu wa leo ni Super Urio. Kichwa cha somo la leo ilikuwa inasema ni nguvu ya toba ya kweli na maungamo. Kumbuka pia matangazo haya na mafundisho haya unayapata kwenye vituo mbalimbali vilivyoandaliwa kidekania. Kwa mfano, dekania ya Kibaha utayapata matangazo haya parokia Mlandizi, parokia Misugusugu, parokia Kongowe Kibaha na parokia Mkuza, parokia Kibaha, Kiluvya, Kibwegere, Kibamba na parokia Kwembe. Lakini pia dekania Mbezi Luis, kituo ni cha Agape Center Mbezi Luis, Mavurunza, Temboni na Mtakatifu Rita wa Kashia. Kongamano hili litaendelea kwa njia ya semina na mafundisho kila siku kwa muda wa saa 8 mpaka saa 10. Unakaribishwa, hujachelewa. Leo ni siku ya tatu, na popote pale ulipo, ukiwa unataka kumkabidhi Yesu maisha yako, tuma jina lako kupitia namba ya 0754712002. Kongamano la Roho Mtakatifu kutoka viwanja hivi vya Emmaus, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, nyuma kabisa ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani Terminal. Ama ukiwa unakuja, ikiwa ni mgeni katika jiji la Dar es Salaam, basi unaweza ukafika kituo cha mabasi cha Emmaus cha simu 2000 na ukiuliza vilipo viwanja vya Emmaus ni karibu na ni rahisi sana kufika. Endelea kubarikiwa na ni wakati wa maombi. Karibu kwa maombi.
Televisheni, YouTube na mitandao mingine. Funga tu macho yako mahali ulipotulie. Rudia sala nyuma yangu. Bwana Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniita. Najua uliniita tangu zamani, tangu ubatizo wangu na katika maisha yangu mengine, na leo hii ninaitika tena kwa kuwa umeniita tena. Umeniita ili niyakabidhi maisha yangu kwako, nianze maisha mapya, maisha ya wokovu. Nami nimeitika. Bwana Yesu, niko hapa, njoo ndani yangu, yatawale maisha yangu, yaongoze maisha yangu. Njoo uwe dereva wa maisha yangu, peke yangu siwezi. Niongoze wewe katika maamuzi yangu ya kukufuata wewe sasa na maisha yangu yote. Bwana Yesu, ninakataa maisha ya utu wa kale, namkataa shetani na kazi yake yote na njia zake zote. Ninakataa nguvu za giza katika jina la Yesu, na madhabahu zote za kipepo, za kimizimu hazina mamlaka juu yangu. Leo najikabidhi kwako wewe Yesu Kristo, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakabidhi roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, na yakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Na kuomba Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nifanye kuwa mmoja wa familia yako, wa watoto wako, watoto wapenzi. Nionje furaha ya wokovu wako na nguvu ya wokovu katika maisha yangu. Amina.
Baba wa mbinguni, watazame watoto wako hawa. Basi nakuomba nyosha mikono yako, mkabidhi Yesu Kristo. Unamwona yeye aliyekufa kwa ajili yako na kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima. Sema nyuma yangu, e Bwana Yesu, nakupa mikono yangu, ifanye kazi yako siku zote za maisha yangu.
Inua miguu yako, sema Bwana, nakukabidhi na hii miguu yangu hapa, daima itembee katika njia zako. Hebu shika hapa kwenye kichwa, sema Bwana, nakupa na akili yangu, wewe ufikiri ndani yangu, uipange mipango yako ndani mwangu, uiratibishe, uitathmini, uitekeleze na ifanikiwe. Hebu shika na moyo wako, mwambie Yesu, nakupa na huu moyo wangu, wewe uwapende watu wote ndani mwangu. Hebu nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, nakupa na nafsi yangu yote yote kabisa, isiwe ni mimi ninayeishi, bali uwe ni wewe unayeishi ndani yangu na unayewapenda watu wote katika ulimwengu kupitia kwangu. Sema Bwana Yesu, nakupa maisha yangu yote, nyumba yangu, kila kitu, wewe uwe kipaumbele kwangu, na mengine yote yote kabisa, yote kabisa nayakataa kama takataka. Wewe utukuzwe Bwana, sasa na hata milele, katika nafsi yangu. Amina, haleluya. Thank you Lord Jesus Christ. Thank you. Nakushukuru kwa wema wako, nakushukuru kwa wana wako hawa, nakushukuru kwa wapendwa wako. Asante kwa neno lako ulilolitia ndani mwao. Asante pia kwa upendo uliohusia ndani mwao. Upendo huo uwe ushuhuda wa kweli kwa wote tunaoshuhudia. Kwetu sisi tulioko hapa, wale tunaosikia kwenye redio au tunaoangalia kwenye runinga au katika mitandao, Bwana Yesu, wewe utukuzwe na wewe mwenyewe ujidhihirishe ndani yetu. Amen.
Basi kwa wale ambao wanapokea matangazo haya, wametoa maisha yao kwa Yesu kwa njia ya television, kwa njia ya redio, andika jina lako pale ulipo mara moja, alafu tuma jina hilo kwenye namba ya 0754 71 20 02. Na sisi tulioko mahali hapa mtajaza hiyo karatasi kwa muda wenu, mtarejesha kwa viongozi. Wale wote waliotoa maisha yao kwa Yesu, popote ulipo, kwenye gari, nyumbani, mahali popote umeangalia kwenye mtandao, kwa njia ya redio, andika jina lako, majina yako mawili, alafu tuma jina hilo kwenye namba 0754 71 20 02, kisha utapokea ujumbe unaokupongeza na utapata maelekezo zaidi. Kama uliandika jina lako jana na juzi, usiandike tena kwa siku ya leo, linatosha. Ila wale tu ambao ni mara ya kwanza hawajaandika majina hayo kwa njia ya simu hii, tungeomba basi waweze kutumia majina hayo ili tuweze kuzidi kukuombea na kupata na kukupa ushauri zaidi.
Basi wakati wa karatasi unaweza kurudi kwenye nafasi yako. Tunaingia kwenye maombi na nitaomba tayari waimbaji tupe wimbo wa huduma na tusimame wote. Tusimame tafadhali. Tutakuwa na wimbo mfupi na baadaye tutaingia kwenye maombi.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Wakati huu jiachilie kwa Mungu wako, ruhusu aguse maisha yako.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Anapowatembelea wengine asikuache. Na leo ni zamu yako kwa kweli. Usiondoke hapa.
Naamini ukinigusa takuwa salama.
Wacha Mungu akuguse.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu
Funga macho yako, tulie, usishangae watu. Jiachilie kabisa kwenye uwepo wa Mungu.
Mkono wako
Mungu yuko hapa.
ukinigusa kwa mkono wako, haleluya, nitakuwa salama. Niguse, gusa, gusa moyo wangu, niguse Bwana, gusa, gusa moyo wangu, niguse leo, gusa, gusa moyo wangu, kana na mimi, niguse Bwana, niguse, guse leo, kana na mimi.
Wacha Mungu aguse moyo wako. Wacha Mungu aguse maisha yako saa hii. Ruhusu kwa imani Mungu akuguse, maana yupo kati yetu.
Kombolewa mke mgusa katika nafsi yako,
Anaona maisha yako kabla hujaja hapa na hata baada ya kuwa hapa.
tazama ndio bora
Yako mambo ambayo akili yako inakuambia haiwezekani. Iweke akili yako pembeni, mwamini Mungu. Hilo ambalo haliwezekani linawezekana. Hata kama ni mambo magumu yanawezekana. Hata kama ni shida ambayo imewashinda wenye akili na hekima, lakini yako mambo ambayo wamefunuliwa watoto wachanga ya kwamba Yesu amekabidhiwa vyote na Baba yake. Na habari ya baraka zako, habari ya uponyaji wako, habari ya afya yako, habari ya matarajio yako yako mikononi mwa Yesu. Yuko hapa, amenyoosha mkono juu yako ili kukuponya, ili kukugusa, ili kukutendea mema. Fungua tu moyo wako. Ni wewe, chukua wewe, pokea wewe, usingoje mwingine. Hata wewe unayenisikiliza kwa njia ya vyombo vya vinavyoleta ujumbe kwako, television, radio, YouTube, Facebook na mitandao mingine, mahali ulipo, pokea uponyaji huu. Ni baraka kwako, ni uzima wako. Mungu hawezi kukuacha. Pokea. Na wewe unaye ulioko mahali hapa ambaye umefika Emausi hii, Mungu akutendee muujiza. Mungu akufungue katika vifungo mbalimbali. Fungua moyo wako upokee. Pokea tu. Yesu tembea. Yesu, tunaamini uko hapa. Gusa watoto wako sasa. Gusa watoto wako sasa. Waguse watoto wako. Waguse watoto wako. Waguse mahali walipo. Waguse na kuwaponya. Waguse na kuwafungua waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na mambo ya kichawi, waliofungwa na laana kutoka kwenye ukoo, kwenye familia. Waguse Yesu jioni hii, waliofungwa na mambo ya ulimwengu huu. Yesu, watoto wako tunakutazama wewe, waguse kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Pokea mahali ulipo, pokea mahali ulipo, pokea mahali ulipo, pokea mahali ulipo. Nguvu ya Mungu inashuka, inashuka, inashuka. Wacha Bwana apite kwenye maisha yako. Hiyo shida inayokusumbua iondoke saa hii. Mapepo ninawaamuru mliokaa ndani ya kifua cha huyo mtu, uliokaa kwenye kifua cha huyu mtu, wewe pepo mchafu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani ya mtu huyu na umwachie huru kuanzia leo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru umwachie huru, toka ndani yake. Mapepo yaliyofunga mikono yako, mikono iliyoumbwa, mikono ya kufanya kazi, mikono ya baraka, mikono ya mafanikio iliyofungwa na nguvu za giza, iliyofungwa na nguvu za laana, iliyofungwa na nguvu za uchawi, funguka mahali ulipo, funguka mahali ulipo, funguka mahali ulipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono inafunguliwa, hiyo mikono inafunguliwa. Wacha hata kama unasikia kuna moto, unasikia kuna moto unapita kwenye mikono, wacha mikono ifunguliwe. Haijalishi imefungwa miaka mingapi, imefungwa na nani. Yesu yuko hapa, yeye yuko hapa, anapita na moto wake, anapita na moto wake. Kwenye hiyo mikono kuna vitu vinaondoka, kwenye hiyo mikono kuna vitu vinatolewa kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Mapepo ondoka ndani ya mtu huyu. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, hautamtesa mtu huyu, hautaendelea kuwa naye, hautaendelea kumsumbua. Toka kwa jina la Yesu. Moto unatembea mpaka kule nyuma, mpaka kule pembeni. Wacha tu, pokea tu, pokea, usiogope hiyo hali unayosikia, wacha iondoke. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako ya kufunguliwa, ni saa yako ya kufunguliwa. Wacha tu hicho kitu kinakutabisha kiondoke. Kuna watu ambao wamebeba uchungu moyoni, kila wakati wanasikia uchungu, uchungu wa moyo, uchungu mzito, uchungu ambao hawajui unatokana na kitu gani, uchungu ambao umekuwa kama mzigo kwao. Funguka mahali ulipo na uchungu uondoke. Funguka kwa jina la Yesu. Ninaamuru roho ya uchungu ikuachilie leo, roho ya uchungu ikuachilie leo, roho ya uchungu ikuachilie leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia. Moto unatembea. Nyosha mikono yako juu. Jiachilie kwenye uwepo wa Mungu. Jiachilie tu. Kuna watu wanafunguliwa hapa. Kuna kitu ambacho kimeshikilia mgongoni kwako karibu na kiuno. Ni kitu kama kimekaza. Toka kwa huyo mtu kwa jina la Yesu. Nasema na wewe unayejisikiliza, nasema na wewe ulioko hapa, toka. Saidia watu pale kwa jina la Yesu. Ninaamuru hicho kiuno kiachiliwe. Hivyo vitu ambavyo vimekaza kwenye kiuno mgongoni kwa chini, toka kwa jina la Yesu. Achia hilo, achia hilo, achia hilo kwa jina la Yesu. Mwachie huru, huna mamlaka naye. Pepo mchafu uliyekaa kwenye mwili wa mtu huyo, uliyejishika kwenye kiuno chake, ninakuamuru leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka, ondoka uende. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Na maumivu hayo yaondoke, hayo maumivu yaondoke, huo moto unaowaka mahali hapo uondoke kwa jina la Yesu. Maisha yako yapone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwenye kiuno, toka kwa huyo dada, toka kwa huyo dada, toka kwa huyo dada, toka na mwachilie, toka kwa jina la Yesu. Mwachie huru, mwachie huru, mwachie huru, mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo mchafu ninakuamuru ondoka ndani ya mtu huyu, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo mliokaa kwenye mgongo, uliokaa kwenye uti wa mgongo, uliokaa kwenye mgongo wa mtu huyu, ninaamuru kwa jina la Yesu, achia, achia huo mgongo, maumivu yaondoke, maumivu yatoweke, maumivu yatoweke. Msaidieni yule mtu pale asivuge wengine kwa jina la Yesu Kristo. Achia huyo mtu, toka kwenye uti mgongo, toka kwenye mgongo wa mtu huyu kwa jina la Yesu. Na wale wanaosumbuka usiku, wanafuatwa na mapepo usiku, wanabakwa kwenye ulimwengu wa roho, wanateseka, wengine wanalishwa vyakula, wengine wanachanjwa, wengine wanapelekwa porini, wengine kwenye makaburi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Leo nasema na wewe kwa jina la Yesu, mapepo ya kutaabisha maisha yako toka. Huna mamlaka na mtu huyu. Ninafunga kazi yako, ninaharibu kazi yako, ninaharibu mipango yako kwa jina la Yesu. Mwachilie kwa jina la Yesu, mwachilie roho zote za kichawi, roho zote za kichawi zinazokuandaa maisha yako, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kufuata na manyoka, manyoka yanayokufuatilia, roho ya nyoka ninakuamuru mwachie yule pale, mwachie yule pale, mwachie yule pale. Wewe roho ya nyoka, roho ya nyoka, toka, mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paka kule nyuma kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka toka, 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 toka. Mahali ulipokabidhiwa, mahali ulipokabidhiwa kwamba utakaa na mtu huyu, utaongoza maisha ya mtu huyu, tunakuamuru wewe nyoka, toka, huna mamlaka tena. Tunavunja mipango yako kwa jina la Yesu. Moto unaendelea kupita tu, endelea kupokea uponyaji, bado unafanyika. Endelea kupokea tu, endelea kupokea, bado Bwana anaendelea kuponya. Endelea pokea tu kwa jina la Yesu. Pokea tu, pokea tu kwenye hicho kifua chako ambacho kimejaa, hiyo hali ambayo imekaa kifuani, kama umewekewa jiwe, kama umewekewa kitu fulani kwenye kifua, ninaamuru kiayuke, hiyo hali itoke, hiyo hali iyayuke na kuondoka kwa jina la Yesu. Toka, toka, achia watu hawa. Ninaomba kwa ajili ya watu ambao wamefungwa mafanikio yao, Wewe ambaye umefungwa mafanikio yako, kila ukijaribu kufanya kitu kinatokea kitu kingine kinaharibu. Ukijaribu kutaka kusogea hatua inaharibika. Ukijaribu kupata jambo zuri linaharibika. Kwa hivyo kwa ni mtu yule ambaye anasonga na kurudi nyuma. Leo nasema na wewe, kama kuna mtu yeyote aliacha laana juu yako, au kuna uchawi, au kuna uganga, au kuna nguvu yoyote ya giza inayosimama kwenye mafanikio yako, mafanikio ya nyumba yako, mafanikio ya kazi yako, mafanikio ya biashara yako, mafanikio ya masomo yako, funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia watu hawa, achia watu hawa. Roho ya kupinga mafanikio, roho ya kichawi, toka ndani ya mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia watoto wa Mungu wawe huru. Pokea mafanikio, hiyo hali iondoke. Pokea tu, pokea tu kwa jina la Yesu. Kuna watu wanasikia kichwani kuna uzito kwenye utosi, na hii nasema hata wewe ambao unanisikiza kwa njia ya mtandao, unaona kichwani kwenye utosi wako kuna uzito, alafu kama vitu vinatembea, kama vitu unasikia kama ngozi au vitu kwa ndani vinajikusanya. Bwana anataka kuponya saa hii. Hiyo hali lazima iondoke, sio mahali pake. Kwa jina la Yesu Kristo nasema na hicho kichwa, nasema na hicho kichwa, nasema na hicho kichwa, toka pepo mchafu kwenye kichwa cha mtu huyo kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza, nguvu zote za giza ambazo zimekamata ufahamu wako, funguka mahali ulipo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka mahali ulipo, funguka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Popote ulipo funguka kwa jina la Yesu Kristo. Waliokamata akili, wewe mwanafunzi, waliokamata akili, wewe unayefanya kazi, unapata akili, wewe baba, wewe mama, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Ninavunja roho ya kutumikishwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante kwa upole wako, asante kwa uponyaji wako. Asante kwa damu yako takatifu inayotuosha sasa. Asante sana kwa kila jema unalotutendea. Asante kwa damu hii takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo inayoosha na kutakasa. Asante kwa utakatifu wako, asante kwa kazi njema unayoitenda. Asante kwa amani unayoipitisha ndani ya mioyo ya watu wako. Asante Yesu kwa sababu wewe umwema. Asante kwa sababu wewe umkarimu. Asante kwa sababu unawagusa watu wako kama nabii Eliya alivyoguswa na ile sauti mwanana na ile sauti ya amani na ule upole, ndivyo unavyolainisha sasa hali yetu, tuweze kutambua kwamba yule mwovu hana nguvu kwetu, maana Kristo wewe ndiwe Mwokozi na Mkombozi, na unakuja kwa hali hiyo ya ulaini, ya amani, ya furaha, hali ya uvumilivu, hali ya utulivu na upole. Unatutakasa na kutuosha na kutufanya tujisikie vizuri. Unasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wote mnaoelemewa na mizigo, msiogope, njoni, njoni mjifunze kwangu, maana mzigo wangu, kwanza nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mjifunze kwangu, na mkishajifunza kwangu mtapata raha nafsini mwenu. Tujalie amani, e Bwana Yesu, uponyaji wa kweli, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa mawazo, akili yetu, na uponyaji wa mwili. Tunaomba hayo yote kwa njia yako wewe Kristo Bwana na mkombozi wetu.
Naomba Asha sasa hivi tuweze kujiandaa kwa ajili ya sadaka. Baba akishatoa baraka tu, wanakuwa atatuongoza moja kwa moja katika nyimbo hizi wakati watoa sadaka, na ndio itakuwa mwisho. Kesho tunaanza washa maalum kwa ajili ya uponyaji na kufunguliwa hapa Emmaus Center saa 4 kamili na kuendelea. Mkutano wetu utaanza saa 8 mchana na kuendelea. Pia wale ambao wanaulizia upande wa Emmaus Center ni wapi, ni nyuma ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani hapa Ubungo, eneo la Ubungo, nyuma tu ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani, Nyuma hii kwenye geti la nyuma, ukipita njia ya Lego unakuja moja kwa moja mpaka unafika kwenye kituo cha Emmaus Center. Karibuni sana wote. Baba Askofu, karibu kwa ajili ya kutubariki na kisha tutoe sadaka, tuimbe, tuende nyumbani.
Baba wa mbinguni, tuliomba kila kitu kianze kwa mkono wako wa baraka, kianzie kwako, na hata sasa tunasema tunakamilisha siku ya hii ya leo tukiomba tena mkono wa baraka kwa ndugu yetu ambaye umemtumia kwa ajili ya kutumegea sisi neno lako. Tunatoa baraka kwa wote ambao wameongoza ibada ya kusifu na kuabudu. Tunatoa baraka kwa wote ambao tumepokea baraka na neema nyingi kutoka kwako Baba. Basi tunakamilisha tukisema uendelee kutubariki, uendelee kudumu nasi. Amani yako sisi tumechomwa moyo kweli, tunajiuliza tufanye nini, na umesema msiwe na wasiwasi. Mwanangu Yesu Kristo anawafundisha, naye Roho Mtakatifu niliyemtuma kwenu, yeye atawafundisha kweli yote. Utubariki basi. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu. Bwana wabarikie na kuwalinda, awaangazishie nuru ya uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukieni na kudumu kwenu daima na milele.
Basi kabla hatujapokea
Na mtazamaji wa Tumaini Televisheni, lakini pia wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube channel yetu ya Tumaini_TV na msikilizaji wa Radio Tumaini, hitimisho la matangazo haya moja kwa moja, kongamano la Roho Mtakatifu siku ya tatu leo.
wale wote waliopokea uponyaji
Kongamano hili likiwa limeandaliwa na Karismatiki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Emmaus. Mhubiri wetu na mwalimu siku ya leo ni Super Urio, na kichwa cha somo la siku ya leo ilikuwa inasema nguvu ya toba ya kweli na maungamo. Kongamano hili litakujia tena hapo kesho, muda ni saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Usikose. Na kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea matangazo haya moja kwa moja, mimi ni Frida Manga ninakurudisha katika studio zetu Tabata. Tuendelee na matangazo yetu ya kawaida. Asante, tumsifu Yesu Kristo.